Asante. Basi wakati kabla hatujaenda kwenye zoezi la kuona documentary fupi kwa ajili ya kipindi hicho, naomba walau wale masponsa ambao wameshiriki kuratibu, nimeletewa mabadiliko kidogo ya ratiba hapa, nao waweze kusalimia kidogo. Kwa hiyo tutawapa dakika mbili mbili walau waweze kusema machache, na kwa sababu ni wadau wetu wazuri sana katika masuala yao. Tunaomba tuanze na Caesars Insurance Agency, tafadhali dakika mbili. Karibu sana mwakilishi. Naomba na wengine ambao wapo mjiandae. Naomba na wengine ambao wapo mjiandae haraka haraka, tuwape dakika mbili mbili ama tatu za kusalimia. Mmefanya kazi kubwa sana. Na nyie tuwape mileage kidogo ya kusikika, maana tuko live kabisa. Karibu sana dada.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mimi naitwa Irene Nko, niko pamoja na wenzangu, tunatokea kampuni ya bima inaitwa Caesars Insurance Agency. Sisi ni mawakala wa bima, tunajishughulisha na bima za aina mbalimbali kama mnavyoona kwenye vipeperushi hapo. Karibuni sana kwa ushauri, tunatoa ushauri bure. Tunatoa quotations bure, kila kitu. Karibuni, ofisi zetu zipo Jangid Plaza karibu na Saifis Hospital. Tuko room number 205. Anytime, karibuni. Mwanamke jembe, inuka twende, tunyanyuane, tusaidiane. Karibuni sana.
Asante sana Caesars Insurance. Naomba niwalete Huntwick Media kama wapo, Huntwick Media.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Aliyesimama hapa ni Lightness Maina, ni mkurugenzi wa taasisi ya African Women Success ambayo inajishughulisha na kuweza kumkomboa binti na mwanamke ambaye anapitia changamoto mbalimbali hasa ya ukatili wa kijinsia, masuala ya ujasiriamali, na pia tunaandaa makongamano kwa ajili ya kuweza kumbadilisha mwanamke wa kawaida na kuwa mwanamke mwenye udhubutu katika nyanja zote, nyanja za uongozi, kwa sababu kuna mama yetu yuko hapo, na nyanja nyingine tofauti tofauti. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mona Lisa Kaduma, ni mkurugenzi wa kampuni ya AG Nutrition hapa Tanzania. Sisi tunahusika na virutubisho tiba katika mfumo mzima wa afya wa mwanadamu. Ofisi yetu iko opposite Mlimani City, jengo la Mwenge Tower, ghorofa namba 2. Karibuni sana. Asante.
Daraja la ajira. Daraja la ajira. Haya, Stonelight. Kufundisha vijana wa kike na wa kiume kazi za mikono ambao wako Goba, karibuni sana. Mara baada ya hapo Christ the King Hall, mwakilishi ajiandae.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Janet Lukindo, ni mkurugenzi wa shule za Arise ambazo ziko Goba, lakini pia kipekee ni founder wa Stonelight. Niko na mwenzangu anaitwa Madam Naomi. Madam Naomi, naomba usimame wasalimie. Sisi tumeamua kama wanawake kufanya kitu kwa ajili ya vijana. Tunawa educate na kuwa inspire vijana. Tunachokifanya ni kudesign batik za aina mbalimbali. Kwa hiyo tuko na vijana kadhaa pale tunawafundisha kutengeneza batiki na waweze kuuza. Lakini pia tunawafundisha tailoring, waweze kufanya design na pia waweze kushona. Lakini pia tuna mipango mingi ya kuweza kuwasaidia vijana. Kwa hiyo tumeanzisha hiyo NGO yetu inaitwa Stonelight kwa ajili ya kuwa-inspire na kuwa-educate vijana wote wa kike na wa kiume. Kama hapa mnaweza mkaona hii sample ndogo ya design ambazo tunafanya, ni vitu vya tofauti kidogo. Asanteni.
Asante sana Christ the King. Gazeti la Tumaini, mjiandae Radio Tumaini.
Asante. Kwa majina naitwa Josephine Biseko, ni mwakilishi kutoka Libet Media. Kampuni yetu tunafanya printing kwa ujumla. Pia tunafanya branding za maofisi, tunafanya advertising na promotion za bidhaa mbalimbali. Tunapatikana Mwenge kijijini, mtaa wa 7. Asante. Karibuni sana.
Asante. Haya, mwakilishi wa Posta Bank yazungumzie masuala ya mikopo kidogo kwa wakina mama. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Janet Zoya. Naomba tuwe marekebisho kidogo. Tumekuwa benki kubwa sasa, tunaitwa Tanzania Commercial Bank. Tulibadilisha jina tangu tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka jana baada ya kuunganisha benki nne, iliyokuwa Twiga, iliyokuwa TIB, iliyokuwa Tanzania Women Bank, iliyokuwa TPB. Kwa hiyo sasa tunaitwa Tanzania Commercial Bank. Karibuni sana. Kwa sababu leo tuko kwa ajili ya uzinduzi wa Nyota ya Mwanamke, ningependa kuwaambia kwamba Tanzania Commercial Bank tuna bidhaa na huduma za kugusa Watanzania wote. Awe ni mwanafunzi, awe ni mtoto, awe ni kijana, awe ni mstaafu, wote tunawagusa. Lakini pia tuna dirisha maalumu, tunasema dirisha la wanawake na maendeleo, linalohusika sana na women banking. Niliyesimama hapa ninasimamia idara hiyo. Pia tunaweza kumgusa mwanamke akiwa katika level ya vijana. Nashukuru sana wasemaji waliotangulia. Janet. Janet ni classmate wangu Jangwani. Nimefurahi kukuona. Nafikiri tutafanya kazi pamoja. Tuna mentorship program. Tunamsaidia binti wa kike aweze kujitambua nafasi yake katika kukuza uchumi wake na wa jamii. Tunapotengeneza huyo binti, ataweza kuwa kiongozi mzuri, ataweza kuwa mama mzuri, ataweza kuwa mhamasishaji mzuri. Kwa hiyo karibuni sana. Tumekuwa na hizo programs, tunafanya pilot project, tuko shule ya sekondari Mwanza, tuna vijana wa kutoka Mbeya, Tanzania Mbeya Institute, tuna vijana kutoka Dodoma University. Juzi nilikuwa naongea na CBE, tunataka tuguse vijana waweze kuwa vijana bora katika nyanja zote. Maana yake nini? Tunafanya zaidi ya benki. Ni mambo mengi, karibuni tuzungumze. Makao yetu makuu yako jengo la Millennium Tower, lakini tuna matawi 82 Tanzania nzima. Karibuni sana Tanzania Commercial Bank. Asante.
Asante sana mwakilishi wa Tanzania Commercial Bank, na tumeyapokea marekebisho hayo.